Vinavyojulikana kwa kutoa upinzani kwa Gormahia licha ya kutoa ubingwa wa ligi nchini mwaka 2008 chini ya aliyekuwa kocha wa Harambee Stars Francis Kimanzi. Mathare United walishushwa daraja msimu uliopita kutokana na msururu wa matokeo duni, lakini kwa sasa wanapania kurejea ligini kwa kishindo. Mwanaspoti wetu Robert Chacha alikutana na klabu hiyo wakiwa mazoezini na kuandaa makala yafuatayo.
Mathare United ni klabu ambayo iliasisiwa mnamo mwaka 1994 katika mtaa wa mabanda wa Mathare chini ya mwanzilishi Bob Munro. Mwaka 2008 Mathare ilitoa ubingwa wa ligi kuu nchini FKF, wakati huo wakinolewa na kocha mkuu Francis Kimanzi. Ni klabu ambayo imetoa mchango mkubwa kwa timu ya taifa Harambee Stars kwa kulea na kukuza talanta haswa katika mtaa wa mabanda wa Mathare. Kwa miaka mingi, Mathare United inajulikana kwa kuleta upinzani na msisimko wanapochuana na timu zingine, haswa mabingwa mara 20 wa FKF Gormahia ama ukipenda Kogalo. Lakini mambo yalienda mrama msimu wa mwaka 2022 na mwaka 2023. Hii ni baada ya kushuka daraja hadi ligi ya NSL. Kisa na mkasa ni msururu wa matokeo duni, kutupiliwa mbali kwa msimu wa mwaka 2021 na mwaka 2022 na shirikisho la soka nchini ambalo lilichangiwa na Kenya, kusimamishwa na shirikisho la soka duniani FIFA kutokana na serikali kuingilia masuala ya soka nchini. Upangaji wa matokeo kwa baadhi ya wachezaji kulichangia Mathare United kushushwa daraja.
Kuna zile klabu ambazo zilikuwa ligi ambayo ilikuwa inaendelea, so naye kesi ikakuja ikaamua kuwa hiyo ligi haikuwa halali. So sisi tulianza ligi kama wengine wenzetu walicheza mechi kama 7. Sasa ilikuwa ni tuna rush kukua katika the same line na wale zile timu zingine. So tulikuwa na mechi mingi, tunacheza Wednesday, Jumatatu, tunacheza weekend. Sasa katika hiyo harakati mechi zilikuwa nyingi. Pia kifinance kidogo hatukuwa nzuri, and then kukakuwa na issue pia match fixing. Kwa kweli tumecheza mechi 10 na hakuna hata mechi tumeshinda. So kulikuwa na suspect vijana ambao tulikuwa tunaona ni kama wana fix hizi games, na baadaye after mechi ya 10 tukapata barua kutoka shirikisho kuwa kuna vijana wawili hapa ambao wanakuwa wanahusika, ni kama wanahusika katika hii match fixing. Wakati tulipata hiyo barua pia sisi tukawa suspend, lakini tukikaa chini na makocha wale tulikuwa nao, tukirudi nyuma tunaangalia kweli kuna zile mechi ambazo na mabao zile tumefungwa si za kawaida. So pia sisi tuliwa suspend na baadaye tukaanza kuperform vizuri. Kukakuwa na shida ya finances venye nilikuwa nasema, mambo yakawa mengi, bas naye tukarelegetiwa.
Kulingana na Jackson Obure, kushuka kwa daraja kumewasaidia kwani walianza kukuza vipaji kutumia mfumo wa MYSA, kwani asilimia kubwa ya wachezaji ambao wanachezea klabu hiyo wanatoka kwa ligi ambayo iko chini ya mwamvuli wa MYSA.
Kwenye mtaa tumekuja tukapata kuna talanta mingi sana kwenye mtaa ambao sisi kama Mathare United kidogo tulikuwa tuna avoid last season kama 2-3 zimepita. That's why ulikuwa unapata tunatoka tumekuwa hata na players ambao ni foreigners, na katika polisi yetu mwenyekiti wetu Bob Munro akiform hii team alikuwa anasema hii team inafaa kuwa ya only local players ambao ni wa Kenya. We were the only club ambayo hatukuwa tunaweza sign foreign players. So hii system imetusaidia kwa sababu tumekuwa na wale macoaches ambao wamekuwa trained na MYSA, tumekuwa na wale wachezaji ambao wamekuwa wakicheza ligi za MYSA, kuna wale ambao wameenda Norway Cup na MYSA. So hii system imetusaidia kwa sababu hawa makocha wote tunajumuika pamoja, tunakaa chini, kila zone inatupatia mchezaji, kwa sababu wakati tulifanya the first trials hapa before kick off ya NSL tulikuwa na zaidi ya wachezaji 300 hapa kwenye hii kiwanja, na hawa wachezaji 30 tuko nao walitoka kwa hawa wachezaji 30 na wengi walikuwa wa MYSA. So hiyo system imetusaidia kwa sababu wale vijana tumetoa pale ndio wako kwenye club, na unajua ukiwa na kijana umetoa kwa zone amekuja kwenye club, then inamaanisha ako na backing kutoka ile mtaa anatoka.
Hali kadhalika kuwepo kwa muhisani na uwepo wa mashabiki kumerejesha motisha kwenye kambi yao, hususan wachezaji kupata mishahara kila wanapocheza na kushiriki mazoezi.
Hiyo time bado tukiwa kwenye hiyo ligi tukapata rafiki wetu mmoja ambaye sitamtaja kwa sasa, akakuwa na support Mathare United kifinance, analipa vijana kidogo hizi expenses za game anatupatia. Ni jamaa ambaye anajulikana katika hii Kenya yetu, yuko kwa serikali, amekuwa akisupport hii club, na wakati tulirelegatiwa akakuja akasema bado atakuwa na sisi, so we go back to our roots to form team mpya, and then yeye na marafiki zake, si yeye peke yake, watapeana support. Support ya Mathare United pia imekuwa juu kwa sababu ukiangalia zile mechi ambazo tumecheza, fan base yetu imekuwa iki increase. Tukiwa Premier League tulikuwa tunaweza cheza mechi moja na tuko na less than 50 fans kwa kiwanja. Unajua mafans pia they want to associate with good things. They want to associate with their own. So unapata tukiwa na mchezaji ametoka Mathare North, kuna mmoja ametoka Huruma, mwingine Kayole, mwingine Maili Saba Pumwani, hivyo unapata wale mafans kutoka kwenye hizo kijiji wanakuja kuwatazama. So far tumeona pia tume increase fan base yetu. Katika kila mechi yetu huwezi kosa zaidi ya mafans 300.
Kocha mkuu Leonard Odipo na naibu wake wakieleza matumaini ya Mathare kurudi ndani ya ligi kuu ya FKF msimu ujao kutokana na utangamano uliopo kati ya wachezaji na usimamizi wa klabu hiyo.
Ni utangamano na kujua kwamba sisi wote ni familia moja, na lengo letu kubwa ni kurudisha hadhi ya Mathare vile ambavyo ilivyokuwa hapo mbeleni. Kila mtu anavuta kwa hiyo upande na hakuna kingine kipya tunafanya, ni hiyo tu motisha, na kila mtu katika roho yake anajua anafaa kuonyesha hali ya juu ya mchezo.
Kitu ya kwanza ni smile. Unaona vile wachezaji wana senior team na junior team wana train, kuna hiyo smile, wakipiga bao wanakimbia huku na huku. Si kiboko tumewashikia ati lazima wafanye, but wafuata instruction ndogo ndogo. Football ni kuwa simple tu na kuicheza, so tumewapatia freedom pia ya kuicheza. Yeah.
Nahodha wa Mathare United Godfrey Ochieng anaaminia mazoezi ambayo wanafanya huku akidai kuwa yatawasaidia na pia ushirikiano wa wachezaji na benchi la kiufundi itawezesha Mathare United kurudi ligi kuu nchini FKF msimu ujao kwa mpigo.
Hapa kuna motivation sahi. Watu wame link up na technical bench na kuna hiyo bonding, kuna happiness kwa team na watu wana train hard ku make sure team imepanda.
Robert Chacha, Runinga ya Look Up.
Naam, asante sana Robert Chacha kwa makala spesheli kuntu, kazi safi sana. Na pia naona ujumbe unaendelea kumiminika kuhusu makala.